Yaani huwezi ukawa mtumishi wa umma alafu wewe ni kiongozi wa chama ukaenda kufanya kwenye shughuli za hizi.
Nikwambie njia uliokuja nayo baba, umekuja na njia nyingine.
Watumishi wapo wengi eh?
Kwanza unauliza katibu, mimi katibu simjui, labda ungemuuliza muhusika wa nanilii mwenezi, akakwambia katibu wa chama ni nani. Sina huo uongozi mimi.
Abu, huyu ni nani?
Huyu ni mwalimu wa Kang'washi.
Ah, yani kwenye chama tunajua ni mwalimu.
Kwenye chama kama sio katibu ni mjumbe baraza jumuiya ya wazazi tawi la Kang'washi. Na yeye mwenyewe amekuwa wakala.
Sasa hata hii hawezi kuitaja.
Vingine kule tumeapishwa vitu vingine, wala hatujaapishwa kwa
Sikiliza dada.
Kanuni haisemi hivyo.
ajili ya kuja kupiga nanilii kampeni hapa.
Sikiliza dada. Kwenye uandikishaji, subiri, kwenye uandikishaji wa daftari la kudumu wewe ulikuwa wakala wa CCM.
Hatujaja kupiga kampeni.
Leo hii tena unakuwa mwandikishaji. Ushai kuiona wapi hiyo? Hauwezi ukaendelea na hii kazi, labda kama polisi waje. Hauwezi ukaendelea. Pigie bosi wako aliye kwa ajili, mwambie Chadema amenizuia.
Nimewaambia mpige nyie wenyewe, mimi sina namba ya nanilii,
Sisi hatuna muda wa kumpigia. Ala otherwise hii zoezi itasimama. Mimi namba zao ninazo zote, lakini siwapigie wewe. Maana mimi nimepigiwa na viongozi wangu wa chama nije hapa. Kaya kuwapigia au mimi siwezi nikawapigia. Wewe ndio wapigie.
mimi siwezi kuwapigia.
Basi zoezi litasimama.
Na nyie mtakaa hapa mpaka jioni.
Sawa.
Halo?
Wiki nzima mpaka tarehe 20.
Naam.
Hatuwezi tukaendelea na hili. Hatuwezi tukaendelea na hili.
Nzuri, habari zako?
Wewe watumishi wenzio na wajua wanavyofanya kazi.
Sawa.
Alafu unafika unaanza kumpiga mtu picha, hujajitambulisha we ni nani, eh? Ukiwa na maana gani?
Na aliyekupiga picha ni nani?
Si huyu anapiga picha mpaka sasa hivi anapiga picha akiwa na maana gani?
Ngoja ni nani unasikia? Nimetoka kidogo nimeenda kwenye kituo cha uandikishaji.
Hebu ache kupiga picha. Lakini.
Ameshapiga.